Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imesema taarifa rasmi za waliofariki dunia kwenye ajali ya moto ni takriban watu 39 na si 50 kama ilivyoripotiwa hapo awali. Taarifa hiyo imetolewa na Wizara ya Afya DRC ikisema kwamba zaidi ya watu 80 wamejeruhiwa na kulazwa katika hospitali mbalimbali kutokana na ajali hiyo iliyohusisha roli la mafuta na gari dogo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Ben Mwang'onda.
Hapa ni katika kijiji cha Mbuba kilichopo kwenye mji wa Kisantu nchini DRC ambapo ajali yenyewe imetokea. Wengi waliopoteza maisha kwenye ajali hii wameonekana wakiwa wameungua vilivyo kutokana na moto mkubwa uliosambaa katika baadhi ya maeneo ya makazi. Mashuhuda wanasema punde tu baada ya magari kugongana, baadhi ya wanakijiji walikimbilia eneo la tukio na kuanza kuchota mafuta yaliyokuwa yakivuja kutoka kwenye lori moja la mafuta, na ndipo moto kalipuka na kuwateketeza wengi wao. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali hivi sasa. Baadhi yao wanasema waliliona lori likija na kugongana na gari dogo pamoja na mengine yaliyokuwa jirani, na kisha moto mkubwa kuonekana, hali iliyowafanya waanze kukimbia wakiwa na taharuki.
Une centaine de patients qui avaient été pris en charge à l'hôpital Saint-Luc.
Kule Kisantu majeruhi 84 wamehamishwa na kuletwa Kinshasa, lakini 19 wamefariki dunia.
Donc 84 ont été transférés ici à Kinshasa.
Hivi sasa tunahakikisha tunajiridhisha na huduma za afya tunazowapatia majeruhi hawa ili wapate nafuu.
19 sont décédés. Alors c'est important de voir la qualité de la prise en charge, de reprendre une décision d'évaluer prioritairement des malades.
Hapa hospitalini Ngaliema kuna majeruhi 10 ambao wanaendelea kupatiwa matibabu na tunajiridhisha na kazi nzuri ambayo inafanywa usiku na mchana.
Ici à Ngaliema, il y a 10 patients qui sont correctement pris en charge et ça permet de cette nuit pour être développée.
Wataalamu wetu wanafanya kazi kubwa sana, lakini pia tumeona kunahitajika uwekezaji zaidi wa huduma za afya.
De la prise en charge qui demandera beaucoup, beaucoup d'énergie et un gros investissement de la part des équipes soignantes, des équipes médicales.
Pamoja na changamoto hizo, tupo hapa kuwatia moyo na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa.
Et donc nous sommes là pour les appuyer et assurer une excellente prise en charge.
Jusqu'à présent, tout se passe correctement.
Mpaka sasa huduma zinaenda vyema.
Exactement
Hapa tulipokea watu 10 walioungua. Wengine hali zao mbaya kwa sababu wameungua kwa zaidi ya nusu ya miili yao, jambo ambalo ni hatari zaidi kwa mtu aliyeungua.
surface corporelle. Et nous savons des brûlures est un facteur important dans le pronostic vital.
Uchunguzi wa ajali hiyo bado unaendelea wakati huu ambapo DRC ipo kwenye maombolezo ya kitaifa ya siku 3 kama ilivyotangazwa Jumamosi na Rais Joseph Kabila.